Hamisa Mobetto amefunguka kwa hasira na kujikuta akitema cheche, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani amekuwa akikerwa bana na kuhuzunishwa ama kusikitishwa na tabia za watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiinuka na kumsemea mabaya juu yake, ambapo ni tofauti na yeye jinsi alivyo. Unafahamu watu wa mitandaoni wanajifanya wanakujua wewe zaidi ya wewe mwenyewe ni jinsi unavyojijua ama wazazi wako jinsi wanavyokufahamu. Wakiamua tu kulipika jambo na kulivumisha, basi bila shaka litasambaa hilo, alafu asilimia kubwa ya watu watayamini yale yanayosemwa zaidi na watu kuliko wewe mwenyewe, the way unavyoishi, ama hata siku ukija kulizungumzia. Kumekuwa na story kadha wa kadha huko mtandaoni zikimhusisha Hamisa Mobetto kwamba amekuwa na tabia fulani hivi ya kujiuza, yani kwamba yeye anajiuza kwa shilingi milioni 1. Ina maana ukiwa na milioni yako moja ukimfuata DM basi yeye ni rahisi kabisa kwako kukufikia. Sasa hizo story kumbe kwa upande wake zimekuwa zikimhuzunisha na kumuumiza. Of course sio kwake tu bali kwa mtu yoyote yule akivumishiwa mambo kama haya, unajua si mazuri mtu kuambiwa kwamba unajiuza, japokuwa ni biashara ambayo kuna watu ambao wanaitegemea kabisa kwa kuingiza kipato na wanakula, wanaishi, wanajenga na kufanya nini, lakini ni vitu ambavyo havina ushuhuda. Na hata kama ni kweli unafanya, basi sio kwamba kila mtu ajue kwamba ni kitu ambacho unakifanya, kwa sababu si kitu halali na si kitu kizuri watu kukigundua. Kwa Hamisa Mobetto amekuwa akiumizwa kweli kweli na hizo story, na ni story ambazo huwa zinazungumzwa zungumzwa sana kweli kweli kwa mitandaoni. Sasa kupitia Snapchat yake, kumbe kuna watu ambao huwa wanakuja wanam-DM pale, alafu na kutoa kiwango cha pesa, unafahamu? Na kuna wengine wamekuwa wakitoa kiwango cha juu zaidi, yeye sio milioni 1. Sasa wao wanakuja kama ni milioni 2 na milioni 3, alafu wanakuwa wanamtumia na zile picha zao za utupu wao, yani wale wanaume wanakuwa wanamtumia picha zao za utupu wao kuthaminisha kwamba mimi niko hivi, alafu na kiasi cha milioni 2, Hamisa Mobetto twende, I need you na kadhalika. Sasa Hamisa amekasirishwa na inaelekea hivyo vitu huwa ama hizo DM ama watu kumtumia picha zao za utupu kwa ajili ya kumuhitaji kwa sababu amesikia kwamba anafanya biashara, ni vitu ambavyo huwa anavipokea mara kwa mara. Unafahamu mtu ukitangaziwa huko mtu fulani anafanya biashara hii, basi hakika yani biashara yako ikienda wide kwamba kila mmoja anajua anafanya biashara hii, basi hakika kuna watu ambao watakutafuta tafuta kwa sababu huenda bana product zako ni safi ama ni nini. Kwa kuna watu ambao watakuja DM, tumesikia unafanya 1 2 3. Sasa ndicho ambacho kimetokea kwa Hamisa Mobetto na kujikuta akifunguka kweli kweli. Kupitia kwenye Snapchat yake aliweza kushare chatting. Kuna huyo mmoja alikuja akamwambia Hamisa Mobetto, nina 2 million kwa ajili yako Hamisa. Yani nina 2 million kwa ajili yako Hamisa. Aliandika 2 million kwa ajili yako Hamisa. Hamisa akamwambia itumie ikusaidie. Yani kwa hasira zaidi akamwambia huyo mtu, kama una milioni 2 itumie ikusaidie. Hivi kweli kabisa unatoa milioni 1 milioni 2 kwa ajili ya mtu just pengine ni usiku mmoja tu? Nyie jamani, kuna watu wana pesa za kuchezea kweli kweli. Bana. Huyo anakuambia Hamisa Mobetto akamjibu akamwambia embu itumie mwenyewe kusaidia. Alafu kwenye caption akaandika kwa hasira kweli kweli akasema, Hamisa Mobetto akawaambia sasa watu, mnikome na hizi message zenu za aina hii, kwa sababu ali screenshot zile chatting za huyu mtu ambaye amemwambia kwamba nina milioni 2 kwa ajili yako. Ina maana huyu alivuka dau, maana tumeambiwa Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anajiuza kwa milioni 1. Yes, kwa milioni 1. Sasa huyu akasema mimi ili nimfurahishe Hamisa na aje kwa haraka pengine, basi ngoja nimtumie picha yangu alafu nimwambie pia nina milioni 2 nivuke dau. Sasa si ndo akajiingiza kwenye mkenge. Hamisa akamjibu akamwambia itumie ikusaidie. Kwa bahati mbaya tu amemficha jina lake. Yes, hakutaka kumharibia. Yeah. Yani hapo ndiko ambako Hamisa Mobetto alimstahili. Angekuwa watu wengine basi wangemdhalilisha kabisa, kwa sababu kitu ambacho amekifanya si kizuri, unafahamu. Kwa hiyo amekuja hapo akamwambia itumie kusaidia, alafu alivyo screenshot akaandika message kwa wote sasa ambao wamekuwa na tabia hizi za kumfuata huko Snapchat ama DM, I mean Instagram, na kumwambia hayo mambo ya kijinga jinga. Akaandika hivi, mnikome na hizi message zenu za aina hii. The fact is wrong, and is wrong with the sum of you all. Yanamaanisha kwamba mnikome na hizi message zenu za aina hii. Na ukweli ni kwamba yani vyote hivyo ni vya uongo ama haviko sahihi.
With some of you all, yani vyote mnavyovifikiria nyie, the fact is wrong, yani ni haviko sahihi ama havina ukweli wowote. Kwa Hamisa Mobetto amekiri kabisa kwamba yeye sio mtu wa hivyo. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakivumisha kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anafanya biashara hiyo, anatumika kwa shilingi milioni 1, kwa akasema kwamba ni wrong kabisa, yani vyote mnavyovifikiria ninyi hamko sahihi. Hakuishia hapo, akaenda tena akaandika, and please stop sending me picture of your vile ile nanilia ile, yani ile ya kiume. Akasema it is the disgusting and annoying and I'm so tired of blocking you idiots. Kwa akaandika hivyo. Akaandika hivyo yani akiwasisitiza watu waache kumtumia hizo picha zao za utupu kwa sababu zinakuwa zinachukiza na kuudhi na ameshachoka kublock. Yaani inaonekana watu wengi sana wamekuwa wakimkwaza Hamisa kwa staili hiyo, ama wamekuwa wakimfata na kumtumia picha zao za utupu, kwa sababu hapa aliandika and please stop sending me pictures of your, yani ule utupu wenu, kwa sababu mtu sasa ili ukitaka kufanya naye biashara ili uridhike naye kabla ya kukutana naye, ina maana ni lazima umtumie picha yake, yani kwamba ili na wewe uridhike kwamba kabla ya makubaliano basi nikuone. Kwa hiyo wale wanakuwa wanatuma picha alafu wanaweka dau kwamba mimi na milioni 2 alafu niko hivi, kwa wanakuwa wanatuma picha za utupu wao. Kwa hiyo Hamisa anakuambia ni vitu ambavyo kwake vinakuwa vinamuudhi sana, yani ni vitu ambavyo vinamuudhi na kumchukiza, na ameshachoka kublock watu kwa sababu wote wanaofanya hivyo anakuwa na wablock. Sasa atablock watu wangapi? Kwa amesema and I'm so tired of blocking you idiots, yani kwamba nimeshachoka kuwa block nyie wapuuzi wajinga kabisa. Unafahamu? Kwa ndicho ambacho amekiandika. Jamani, Hamisa Mobetto anatuambia watu tuko wrong kwa kile ambacho nakifikiria kumuhusu yeye kwamba amekuwa akifanya biashara hiyo. Sielewi ni kwa nini watu wamekuwa wakiamini katika hili, maana maneno ya kuambiwa watu wengi sana wamekuwa ni rahisi katika kuyaamini kuliko hata kusikia ama kutaka kumfahamu mtu mwenyewe jinsi alivyo. Na ndio maana Martin Kadinda katika harakati za kumuishi Paula birthday alikwambia mimi nilikuwa ni mmojawapo wanao kuchukia kutokana na maneno ya kusikia ama kuambiwa kuhusu wewe, lakini nilipopata muda wa kukaa na wewe karibu na kukujua nikagundua kwamba uko tofauti na vile ambavyo anakufikiria, kwa sababu ni mtoto ambaye uko vizuri. Shida yako tu ni moja, ni uvivu. Ukiamua kulala unalala siku nzima, lakini pia una katabia kakunyali. Lakini hivi vingine kwamba ni mtoto ambaye sijui ana tabia chafu, yani kashaanza mambo ya kiutu uzima akiwa bado mdogo, sijui 1 2 3, yani ni vitu ambavyo hana. Kwa hiyo mtu unaweza ukafikiria hivyo kutokana na vitu tu ambavyo umeambiwa, basi naye unakuwa unavimeza. Na ndio maana Hamisa akamwambia the fact is, akatuambia the fact is wrong with you, some of you all. Yani kwamba kweli ni kwamba yani hayo yote ni ya uongo kabisa. Kwa yote ambayo mnayafikiria ninyi wote ni ya uongo kabisa. Mimi siko hivyo. Ndio maana huyo alimwambia itumie hiyo milioni 2 unayotaka kunitumia mimi, itumie ikusaidie. Na akasema msinitumie tena picha hizo. Sijui kwa nini watu wanakuwa wanamwamini Hamisa kwamba yuko hivyo. Pengine ni kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anayaficha sana mahusiano yake. Licha ya kwamba alituambia kwamba yuko na Rick Ross na urafiki na Rick Ross, lakini wengi sana wamekuwa waamini kwamba urembo wa Hamisa Mobetto kweli akadate na mtu kama Rick Ross, ama ndio kutaka pesa tu, ama ndio hiyo biashara ambayo anaifanya ama nini. Kwa vipo vitu vingi sana ambavyo ukivifikiria juu ya Hamisa kuficha mahusiano na sasa hivi kuwa mtu ambaye hivyo hivyo, yani hana urafiki sana sana sana, tengenezi yani yale mazingira ya kufanya mtu amjue kiundani ama kuexpose mambo yake sana, yani ndio vitu ambavyo vinasababisha pengine watu wamfikirie hivyo. Sasa ametuweka wazi kabisa na kusema sio kwamba anapendezwa nayo, anachukizwa na wote ambao wamekuwa wakimDM kumtumia utupu wao na kuambia kwamba watamlipa milioni 2 na sio milioni 1. Amesema ni vitu ambavyo vinamchukiza kweli kweli, yani vinamchukiza na ni vya kipuuzi na vinamuudhi. Kwa hiyo tu stop kumfikiria hivyo, lakini vile vile kumtumia vitu kama hivyo. Anazungumza na wale wanaume sasa ambao wamekuwa wakifanya hiko kitu. Hebu achilia comment yako hapo juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.